Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Mwana Hasbilion DUDUBAYA atangaza kufufuka na Yesu Kristo.
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Conk, Conk, Conk Master.
DUDUBAYA atangaza kufufuka na Yesu Kristo.
We live your life, man. You punch me once.
Mwana Hasbilion, leo ni siku ya Jumapili. Kwa wale ambao mmeipata hii video live dakika chache ambazo zimepita, lakini kwa wale ambao mmeweza kuipata hii video labda kama time ilikuwa imeondoka zaidi ama muda ulikuwa umeenda, basi sio mbaya, kwa sababu pia habari njema zaidi ni kwamba DUDUBAYA afufuka na Yesu Kristo. Lakini DUDUBAYA amefufuka na Yesu Kristo akiwa kwenye hali ambayo sio nzuri. By the way, yeye anasema kwamba haina noma, I don't care.
I am Conk, Conk, Conk Master.
Anakuambia hajari kila ambacho kimejitokeza. Kikubwa zaidi ambacho mimi ilibidi niweze kuwasogezea na mkifahamu ni kwamba DUDUBAYA amesherehekea siku ya kuzaliwa na kufufuka kwa Yesu Kristo akiwa ameitwa kwenye mikono ya sheria, yaani BASATA, aende akaweze kusikiliza kila ambacho wao walikuwa wamemwitia.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
By the way, kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba DUDUBAYA alikuwa juzi anatumia lugha chafu kidogo, lugha ya matusi ambayo alikuwa anaongea mitandaoni, na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviongea kuhusiana na managers wa WCB.
Za mwizi ni 40.
Kuna vitu ambavyo aliviongea kuhusiana na Juma Nature, kuna vitu ambavyo aliviongea kuhusiana na Kayumba, kuna vitu ambavyo pia hapa katikati alikuwa anaviongea kuhusiana na Madam Rita, yule ambaye ni moja kati ya mafounder waanzilishi na wasimamizi wa mashindano makubwa zaidi nchini Tanzania ambayo yanafahamika kama BSS, yani Bongo Star Search, Stars Search, BSS.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Sasa unaambiwa DUDUBAYA alikuwa anatumia misemo migumu kidogo ambayo Hasbilion kiukweli kwa upande wangu mimi bwana, nashukuru Mungu kidogo, yani wazazi kidogo wananifanya niweze kutotumia hayo maneno, lakini simaanishi kwamba ni mbaya, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hivyo hatuwezi kuyatumia hayo maneno live kama hivi kwa watu wangu kama nyie, watu wangu wa thamani sana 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 kupitia HB Media na HB Hasbilion platform zote.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Sasa unaambiwa DUDUBAYA alikuwa akitukana, alikuwa akitumia maneno mazito, alikuwa akitumia maneno makali, maneno ambayo alikuwa anasema kwa Madam Rita.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Alikuwa anamuita Madam Rita ni moja kati ya wezi wakubwa sana Tanzania, jambo ambalo lilikuwa linaumiza watu ambao walikuwa wanamwangalia, na wengine walitumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kumwambia hayo maneno ambayo unayasema DUDUBAYA kwenye akaunti yako ya Instagram sio mazuri.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Yani hata kama mtu anakosea, hata kama mtu ana madhaifu, lakini sio kwa kiwango cha rami ambacho wewe uko unakitumia.
Za mwizi ni 40.
This is too much.
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Hivyo watu wengi wakawa wamekasirishwa na hilo, lakini pia kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bodi ambayo imekuwa ikisimamia maadili ya wasanii, maadili na mwenendo mzima wa sanaa nchini Tanzania, wakaliona hilo wakasema, hey, maybe this is too much.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana wakawa wameangalia baadhi ya vitu vingine ambavyo vimepita, namna ambavyo msanii huyu amekuwa akiongea, namna ambavyo msanii huyu amekuwa akitaja taja vitu vingi sana mitandaoni.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
So wao ikabidi wamtumie barua ya kuhitaji yeye ajisalimishe kwenye mikono yao ili wakaweze kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo wao wanaona ni vya lazima kukutana naye na kuweza kuzungumza naye.
Za mwizi ni 40.
Of course, barua ambayo Hasbilion nimeipata ni barua ambayo inabidi nikusomee tu live ili na wewe pia uweze kufahamu ni mambo gani ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye hiyo barua, ili kesho na kesho kutwa iwe rahisi kumsimulia mwenzako ya kwamba Hasbilion alinisogezea habari ambayo ilikuwa inazungumzia kukamatwa na kuitwa kwa DUDUBAYA.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
I mean kuitwa kwa DUDUBAYA.
Barua iko hivi:
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Conk, Conk, Conk Master.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, United States of Tanzania, United Republic of Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, yaani BASATA.
Za mwizi ni 40. Conk,
Leo ikiwa ni mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 4 2020, kumbukumbu namba hiyo hapo kaitaja BST then MZG at N D then 05126, wakasema Godfrey Tumaini Ngelela.
Conk, Conk,
Sasa sijajua kama ni Ngeleja ama Ngelela, of course haionekani vizuri, lakini wakamtagi @Dudubaya africalukamba@gmail.com.
Conk, Conk. Za mwizi ni 40.
Hivyo ndivyo ambavyo email ambayo inatumika hapa ndo ambayo ilitumika. Wakaandika namba za simu za mawasiliano na then wakasema Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Za mwizi ni 40.
Yahusu wito wa kufika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu.
Za mwizi ni 40.
Ndugu Godfrey Tumaini Ngelela @Dudubaya, unatakiwa kufika bila kukosa ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilizopo Ilala Sharif Shamba mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2020 majira ya saa 3 kamili za asubuhi.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Wito huu unaokutaka wewe na kuonekana katika mitandao ya kijamii ukitumia lugha zisizo za staha, ukiwa kama msanii unayetakiwa kuzingatia maadili mema katika jamii.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Ikumbukwe kuwa usipofika taratibu nyingine zitafuata kwa mujibu wa sheria ya baraza na kanuni zake bila ya kukupa taarifa nyingine.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Godfrey L. Mngereza, Katibu Mtendaji. So
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Za mwizi ni 40.
Godfrey Tumaini ni moja kati ya watu ambao wameweza kufikishwa kwenye wito ambao nimekusomea muda sio mrefu. Wewe mtu wangu mwana Hasbilion ambaye umekuwa ukitune in kupitia hapa HBTV.
Za mwizi ni 40.
Kwa hiyo DUDUBAYA ameitwa kuweza kwenda kwenye Baraza la Sanaa BASATA ili akaweze kujibu na kuongea nao kwa kila ambacho wamemwitia.
Za mwizi ni 40.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba DUDUBAYA ameweza kufufuka na Kristo na barua mkononi ya kwenda kuripoti BASATA.
Za mwizi ni 40.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita wewe. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya Hasbilion ili uendelee kujipatia habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Za mwizi ni 40. Za mwizi ni 40.
Asante, nikutakie Pasaka njema. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu.
Za mwizi ni 40.
Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Unajua mbwa kama unakaa Tegeta afu kamwambia twende Mwenge, huwaga anaweka alama za mikojo. Ukifika Mwenge ukimzingua au mkizinguana anarudi. Sasa wasanii wa Tanzania huwaga ni mambo mbumbu, unaweza ukalifikisha Mwenge kama ako Kakonde Boy kakaona watu wengine wapya. Baada ya hapo kakipigwa chini akakumbuki namna ya kurudi na akawezi kurudi. Ni sawa sana Mwinjuma Muumini kwenye msafara wa Jakaya Kikwete akiwa rais, alishakutana akamuuliza hivi, ndugu yangu wa Bagamoyo, tatizo ni nini? Umetoka Twanga Pepeta, umetoka Tamtamu? Akasema nataka bendi yangu Asha Baraka ananidhulumu. Jakaya Kikwete alimpa milioni 20 ndo akaanzisha bendi inaitwa Bagamoyo Sound. Huyo alikuwa anashikika kipindi hicho.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.